Seni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Guys, please, before everything, allow me to say this. Thank you so much for your love and support. I really appreciate. For sure, I don't take it for granted. Most of the time, nakujanga na mushene, yani nakujanga kama nimeanza kuongea. But nikimalizia nasemanga asante. But let me tell you guys, I really appreciate. Thank you so much for the support. So guys, without further ado, hebu sikizeni hii video iko hapa.
NIPELEKENI Mathare, nipelekeni Mathare, nipelekeni Mathare.
Sasa huyo mama mnasikia venye anasema na ako kwa ndege, anasema kuwa apelekwe Mathare. So that means ameluka kichwa, kichwa yake imeluka. Na venye mnaona hapo kumeandikwa, imeandikwa kuwa huyu mama alikuwa ana travel but sasa kichwa yake ikaruka kama ako kwa ndege, of which I'm not very sure about that. Si kitu ati I have become so keen, I have become so keen on it, but nimeiona nikasema it's good I talk about this. Watu wangu, tafadhalini acheni niwaambie, the moment una travel, hata si ku travel, acheni niwaambie watu wangu, the moment unafanya mambo zako, acha kuambia watu wengi, watu wengi na kuambia siku hizi mpaka sister zako, brother zako, watu wenye mumetoka tumbo moja, yani most of them wenye wako hapo wako na wivu, ni watu wenye wako na wivu and they can find anything or everything, yani wanaweza tafuta kila kitu yenye inaweza ikakuangusha. Sio watu wote huwa wanafurahia the moment unajibuild, the moment unainuliwa, the moment una grow. Watu wengine wakiona una succeed tu hivi, na kuambia wivu inawaingianga, they can even kill you. So watu wangu, acheni niwaambie, unaona ukifanya mambo zako, ukifanya deals zako, sasa hiyo mimi ni kitu yenye nimekuja kulearn. Ukifanya deals zako, fanya deals zako kama umenyamaza. Usitake hata watu wajue uko na pesa ngapi kwa bank account yako. Usitake watu wajue hata unalipwa pesa ngapi. Usitake watu wajue una travel lini. Usitake watu wajue. Siku hizi it's good to go in silent. Unaambia tu mtu mmoja mwenye una believe, mwenye unaamini. Kwa saa hizi watu wamekuwa wabaya. Yaani mtu tu anasikia una travel mahali, hata anaweza akakuwekea sumu ndio tu usiende. Watu yani wamekuwa watu wenye wako na roho mbaya sana. By the way, acheni niwaambie, mimi nilikuja kunotice mtu anaweza kuwa anakufuata anakufuata. Lucy, unafanya nini? Okay, namwambia nafanya hivi. Tomorrow utafanya nini? Kesho utafanya nini? Namwambia. But acheni niwaambie, I'm sorry about that. Akiwa live huwa wanafungana juu ya AC na kuna joto, yani siwezi kaa bila AC. So hao watu wanakufuata wanakufuata each and every step yenye una step kwa maisha yako, yani wanataka wajue. Au kwanza ni watu wa wivu. Ukiona mtu ana shida akikuulizia maisha yako, unasikianga ile tunasemanga naenda kufanya 1 2 3, nafanya 1 2 3. Unamwambia hivyo nafanya ABCD. Acha hiyo kitu sasa ikae ni hiyo. Kwa saa hizi unaambia mtu chenye plans zako, anapiga magoti, anaanza kuomba, anakuombea mabaya, wanakuwekea mitego, wanakuendea kwa wachawi, yani wanatafuta jinsi yoyote wanaweza wakakumaliza nayo. Saizi yani watu wamekuwa wabaya. Hii si like ile tunasemanga tu ni mambo tu inakuja for sure. Achani niwaambie watu wangu, mambo zingine si ati ni mambo tu zenye like tunaweza sema ati ime happen or it was meant. Hapana, mambo zingine ni watu, yani unasikia mtu ametravel kutoka Kenya, maybe ametoka Kenya amekuja kufanya kazi na huku Gulf, kufika tu huku mtu ashakuwa wazimu, na kwao hata hakujawahi sikikana kitu kama hiyo.
Mtu anatoka huku akifika nyumbani siku mbili amekufa. Mbona hakuwa amekufa akiwa huku? Kuna watu wenye wanalala wakiswear, wanasema I swear in God, I swear in Satan, I swear with my mother. Ati pesa yenye unapata ama chenye unapata kwa maisha yako ama mahali unaenda, kama utafaulu, hutawahi faulu. Na acheni watu wangu, hakuna kitu poa kama maombi. Maombi kwa hii, let me tell you, hakuna kitu yenye inaweza kukuprotect kama maombi. Unaomba hizo maroho zote unazifunja funja, watu wangu. Fast. Fast kabisa. Usiende kuambia wewe pasta wenu akuombee, maombi yako inatosha. Achana na mambo ya pasta. Siku hizi tulisema kujiombea ndio kitu ya maana. Ama unakuja uniambie Lucy nisaidie kuomba, mimi nitakusaidia na sitakuitisha kitu, mimi sitakulipisha. Acheni niwaambie, unazifunja hizo roho zote ukiita jina ya Mungu, In Jesus name. Hizo roho zote, nakwambia siku hizi yani watu wamekuwa watu wenye wako na wivu. Unasikia mtu anachinja mtu, anamuua life life, yani kama anamuona. Na yenye mambo yenye anafanya huko kwa giza, yenye anakufanyia ndio usifaulu ni mengi. So watu wangu, let's be very careful na Mungu atusaidie. 'Cause hapa hata yani we try to be very careful na Mungu akue hayuko na sisi, hakuna yani tutakuwa tu tunafanya mambo yenye yani haina maana, yani mambo yenye haiwezi tusaidia. So it's good tukue makini naye Mungu atusaidie. So guys, nilikuwa nataka kuambia hayo au mambo hayo. Nilikuwa nataka kuambia hayo. Yeah, 'cause saa hizi yani huwezi jua adui wamekuwa wengi sana. Kuna adui wengi sana. Mambo yako fanya chini ya maji, eh? Fanya chini ya maji. So watu wangu, nawaachia hapo na mkuwe na wakati mwema. Much love and take care. Bye bye.